Wa nyimbo za Injili Tanzania,
Even though I was a singer, many know me as a gospel singer in Tanzania.
lakini ni ukweli maisha yangu yalikuwa mbali na Kristo.
But truly my life was far from Christ.
Nilikuwa tu na Yesu ambaye ni mfano, lakini hakuwa Yesu.
I had Jesus who was an example, but not really Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimempata Kristo halisi kupitia madhabahu hii.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa baba. Tangu nimeanza kulelewa katika madhabahu hii, nimejua nguvu ya malezi. Kuna vita ambazo Mungu ananishindia, wala sipigani, naona Mungu akinitetea. Wale wanaokumbuka wakati nafika hapa nilikuwa nimechoka sana, nimekata tamaa. Nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa. Nimeimba nyimbo nyingi, niliimba mimi ni dhahabu, lakini ukweli mimi sikuwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wapo kanisani lakini hatuko imani moja na watu hawajui. Ninashukuru Mungu kwa sababu leo natoa ushuhuda huu na mama yangu ninaamini ameshafika.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Jesus.
Kanisa, ninaomba mnisikilize kwa makini sana. Watu wengi wanatafuta msaada, wanaacha kumtafuta Yesu, na wanajikuta wanaangukia kwa walimu wa uongo. Wanafikiri wamempata Yesu, kumbe wamepata miungu. Wanafikiri wamewapata watumishi wa Mungu, kumbe wamewapata maajenti wa kuzimu. Baba yangu alifariki akiwa mdogo sana, tukiwa wadogo sana, sisi tulizaliwa watatu. Dada yetu wa kwanza alifariki. Mimi na dada yangu anaitwa Martha Mwaipaja, watu wote mnamfahamu. Sisi tumelelewa na mama peke yake. Mama yangu alikuwa ni mjane ambaye alikuwa anakataliwa na kila mtu. Kila alipokwenda alikuwa anakataliwa. Wakati nakuwa nilimwona mama yangu akiwa kichaa. Hayo ndio maisha ya mama yangu. Lakini akiwa ametubeba tukiwa wadogo, wakati anaendelea kumtafuta Mungu, watu walikuwa wanamwambia, watumishi wa Mungu walikuwa wanamwambia, mama unalia sana, una machozi. Watu wengi wamekukataa, lakini umebeba watumishi wa Mungu, na Mungu atakufuta machozi kupitia hawa watoto. Wakasema jitahidi sana uwalee katika malezi yampendezayo Mungu. Nakumbuka wakati tumetoka, baba yangu amefariki, mama amefukuzwa huko ambako tulikuwa kwa baba, tukatoka tukaenda nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, mama ambaye ni bibi. Cha ajabu mama yangu alifukuzwa kwao na mama yake anaangalia, hakuweza kumsaidia. Wakati mama hana la kufanya, analia. Siku moja tukawa tuko kwenye, tukaenda Makambako. Wakati mama anajitambulisha kwenye mtaa kwamba nimefika na mimi ninakaa hapa, wakati ana machozi sana, tuligonga hodi kwenye nyumba moja. Tulimkuta mama amekaa anasoma Biblia. Mama akiwa na machozi sana, yule mama akamwambia, wao mdogo wangu, Mungu ameniambia amenipa mdogo wangu, na nakuona una machozi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie hakuwa mtumishi wa Mungu.
Tangia hapo tuliipokea imani nyingine tofauti na hii ambayo nimeipokea hapa kwa baba yangu. Tukaambiwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka, alikuwa kanisani na akatoka kanisani kwa sababu Mungu alimfichulia siri ambazo watu wengine hawajui. Huyu mama tulimkuta akiwa ni mwanasiasa mkubwa. Alikuwa ni mpinzani wa chama cha kipinzani. Anasema Yesu atakuja kupitia siasa. Wakati huo mama yangu nusu kichaa nusu mzima, anaitika tu. Tulikuwa wadogo sana. Akatuambia kanisa ndiyo mpinga Kristo. Alituambia kanisa ndiyo mpinga Kristo. Akasema kupitia yeye tutamuona Mungu. Kwa kuwa kwetu maisha hayakuwa rahisi, kama hayakuwa rahisi kwetu. Kila sehemu tulikataliwa. Tukaanza kumsikiliza. Tulifanya ibada na yule mama. Ibada zake tulikuwa tumtaji Yesu. Tulikuwa hatumtaji Yesu. Akasema kwamba yeye amefunuliwa. Na siri zote za ufalme wa Mungu yeye ndo atakayezifunua duniani. Tulimkuta anafunga, anaomba sana, lakini alikuwa alitaji jina la Yesu. Akatuambia kabla ya Yesu kuja huwa anatanguliza wajumbe. Akasema kwa kusoma kwake Biblia amefunuliwa kuwa Eliya ameshafika. Na akasema kwa kuwa Mungu atakuja amejificha kwenye siasa. Akasema kwa kuwa kanisa halitamuona Kristo kabisa, ndio maana yeye ametoka kanisani. Tuliendelea kuishi maisha ambayo na kukua na kufundishwa mafundisho yaliyo nje na Kristo kabisa kabisa. Kwa kuwa mama alifukuzwa nyumbani, akashauri tuondoke twende mbali sana na ndugu zetu, kwamba wanaweza pia kumuua. Tulitoka na mama tukaenda mkoa mmoja unaitwa Chimara, kama unaelekea Mbeya. Tuliishi hapo na mama, tukijua kabisa tuna kiongozi, tukijua kabisa tuna mchungaji, tukijua kabisa kwamba sisi eti tumepata neema kuliko wengine, tumefunuliwa. Tulikaa pale. Nakumbuka siku moja niliota katika giza ambalo tulikuwepo, kwa kuna nuru ya Mungu kidogo, kulikuwa kuna huruma ya Mungu kidogo.
Nimwambie mama, nimeota tuko Dar es Salaam. Mungu alikuwa akiniletea picha ya maisha ya mbele. Mamangu nilikuwa nikiota anatunza sana ndoto ambazo nilikuwa nikiota nikiwa mdogo. Kwa sababu anasema ndoto nyingi ambazo nilikuwa nikiota anashangaa zinakuwa kweli. Kwa hiyo nilipomwambia mama nimeota kwamba tumeenda Dar es Salaam, tuliingia kufanya vibarua, mama alifanya vibarua, sisi tulikuwa wadogo, akatafuta kweli nauli tukaja Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam, maisha yaliendelea, tukarudi tena kanisani. Kwa sababu tulipotezana na yule mama kabisa. Tukarudi Dar es Salaam. Bado maisha hayakuwa rahisi. Maisha hayakuwa rahisi wapendwa. Mungu anatoa mbali watu. Mungu ni wa huruma. Mimi kusimama mbele yako, sisi ndio wale tulikuwa nyuma sana. Tulikuwa na mama tu, sijui mjomba wala shangazi. Kitu kimoja tu, mamangu alikuwa kila siku anamtafuta Mungu. Mungu uko wapi? Tulikuwa wa nyuma sana. Yapo mambo mengi ambayo ningetamani mimi uyasikie, lakini kubwa ni jinsi ambavyo familia yangu imetoka kwenye hii miungu. Hatukuwa tunamwabudu Mungu wa kweli. Vile madhabahu hii mimi imenisaidia, na kila siku namuona Mungu akinisaidia katika jambo moja na lingine tangu nimefika kwenye madhabahu hii. Tulikuwa watu wa kukataliwa. Bahati nzuri tuliendelea kuwepo kanisani. Tulikuwa tunapenda kumtumikia Mungu sana sana. Dadangu akaanza kuimba hivyo, tukawa tunaimba kwaya. Tukawa tunaimba kwaya. Mahali popote sisi tulipokuwa tulikuwa tunakataliwa. Hata kanisani sisi tulikuwa tuna vita. Ilikuwa vita ni kali sana kwenye maisha yetu. Hata nilipokuwa nakuja hapa bado vita ilikuwa ni kali sana. Lakini watu hawajui. Nilikuwa naimba tu nyimbo ambazo najiuliza hivi ninachokiimba ni nini? Kuna watu wanakukumbatia umewaponya, lakini kwa sielewi. Tuliporudi kanisani, nakumbuka tulikuwa tunakaa, bado watumishi wa Mungu wanasema si tuko nyuma kabisa, kuna watumishi hapa wa Mungu, siku moja Mungu atawatumia. Kipindi hicho sisi mama yetu bado alikuwa ni kama kichaa kichaa. Watu wa Mungu, Mungu ni wa huruma sana. Yale tuliyopitia sisi kwetu, hata kula ilikuwa ni mpaka mama atafute siku hiyo hiyo ndio tuweze kula. Ashukuriwe Mungu kwa karama hizi, maana tusingekuwepo kanisani. Sema ukweli, tusingekuwepo kanisani. Tulipenda kuimba na tumeshaambiwa tangu tunakuwa sisi ni watumishi wa Mungu, tukapenda kuingia kanisani. Dada yangu akaanza kuimba kwa neema ya Mungu, akasikika sana, akasikika. Mama alikumbuka kwamba kuna watu, kuna wakati, kuna mtu aliwahi kunisaidia, kumbe anarudisha tena matatizo bila yeye kujua. Akasema, Martha, sasa hivi umepata hela, nenda tena Mbeya kamtafute huyu mtu, ni mwanasiasa mkubwa Na alikuwa mpinzani wa chama cha TLP. Akasema ukifika kwenye chama cha TLP usirudi mpaka umpate huyu mtu. Dada alifanya hivyo. Dada alifanya hivyo, alienda kumtafuta huyu mama. Akarudi. Cha kwanza aliporudi alikasirika, kwa nini tumerudi kanisani? Na kitu kingine ambacho kilifanya mama amtafute, mimi nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa sana. Na nimezunguka makanisa mengi, mimi sikupata msaada. Kwa sababu hata nilichokuwa naumwa kilikuwa hakionekani. Mimi nimekuwa nikiwa naumwa. Akasema yule yamkini akija atamwombea mwanangu atapona. Kweli tulipofika akatuambia kwamba sasa, mwanzo alikuwa ametuambia kwamba Mrema, Augustine Lyatonga Mrema, yule mpinzani wa chama cha TLP, kuwa yule ndiye Elia. Na tuliamini hivyo. Nikikwambia hivi unaweza ukaona kama ni kawaida. Ukaona kama mbona inashangaza. Lakini kitu chochote kikipokelewa kama imani ni mbaya sana. Kwa yule mama alikuja. Mama alikuwa tayari ameanza kusali kanisani, kanisa lingine, na sisi tulikuwa tunasali kanisa lingine. Mama alitoka, alienda kuaga kwenye ile kanisa kwamba mimi dada yangu amerudi, mchungaji wangu wa kiroho amerudi, naomba niwaachieni imani yenu, mimi ninarudi kwenye imani yangu. Yule mchungaji akaomba, naomba nisikilize hii imani, mbona sielewi hii imani ambayo iko nje na kanisa ni imani ya namna gani? Yule mchungaji alipokuja, alikuja kwa hasira kubwa sana. Akamwambia mama, wewe imani yako ambayo iko nje na kanisa ni imani gani? Yule mtu ni mkali sana. Yule mtu akamwambia, sikiliza, labda tu niambie kwamba kati yako wewe na Yesu uliokuwa nayo na Yesu wangu mimi, nani ana nguvu? Nakumbuka yule mchungaji kwa hasira akasema, kama Mungu aishivyo, hautamaliza wiki mbili ukiwa salama. Yule mchungaji ambaye alikuwa anasali ambako mama alikuwa anasali, na huyu shangazi ambaye ndo alikuwa kiongozi kwenye hiyo imani alisema sio rahisi mtu kuona kichwa changu vile natoa kitambaa hiki, mambo yako yote yatakuwa wazi na itajulikana nani ana Mungu wa kweli. Haikufika wiki, yule mchungaji aliaibika, kanisa lilimfukuza. Kila uovu aliokuwa akiufanya kwa siri ulikuwa wazi. Tukajua kabisa yule, tukajua sisi tuko salama na Mungu, na hiyo miungu imeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ziliendelea. Baada ya kumleta huyu shangazi, kila kitu alitaka kuwa yeye wa kwanza. Vitu ambavyo sasa hivi kupitia mafundisho ninaelewa, nikaendelea kujifunza. Ni mtu ambaye alikuwa hana upendo, ingawa ni kama tulikuwa tumefunikwa tu. Watu wote katika imani ambao walikusanywa na huyo shangazi, walio wengi, nataka nikwambie mimi ndio niliwahubiria. Kwa sababu mimi mara zote nilikuwa nikiota ninahubiri. Nilipokuwa nikimwambia akasema kwamba wewe ndiye mtu ambaye utaifunua hii imani kwenye hii dunia. Alinipenda kuliko mtu yoyote, kuliko watu wote.
Nilikuwa niko tayari si kufanya nini ukigusa hiyo imani. Ukidhihaki tu kidogo, hicho kilio nitakacholia. Kukaa kuna upinzani mkubwa sana. Akawa ananiambia angalieni humo makanisani mnamoenda, msije mkajisahau. Mara nyingi alikuwa akiongea na mama, mama anamwambia sasa hao watoto huko ndio sehemu ya kupatia hela. Unaponiona, nilikuwa nikifika kanisani kama hapa, kanisa lote ambalo nikienda nilikuwa naamini kabisa ili kanisa lote limepotea. Hata kama nilikuwa ninalia, ninawalilia bila kujua mimi ndo niliyepotea. Nilikuwa nalia sana sana. Niliwatafuta watu wengi nikawashuhudia. Familia nyingi nilienda kwa sababu nilikuwa najiona hivyo nashuhudia. Siku moja nilikuwa nimeenda kuhudumu mahali, mchungaji mmoja akaniita katikati ya watu, akaniambia, wewe, Mungu ananiambia wewe sio tu mwimbaji. Alinikwaza kwa kipindi hicho, kwa sababu hata ninaowaimbia nilikuwa natamani waje kwenye hiyo imani. Ananiambia sio uimbaji, sizungumzii uimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikapiga simu, tulikuwa tunamuita kamanda huyo mwenye imani yake. Nikamwambia kamanda, mbona wananiambia eti mimi tena mchungaji huko kwa walokole? Ananiambia wanataka kukuvuta. Nikamwambia shangazi, mbona mimi naota nawavusha watu kwenye madaraja? Akaniambia wewe, huyo unayembeba kila siku ni mimi. Nikamwambia sawa, nini nifanye? Ninaota mimi, nilikuwa naota kila siku natapika uchafu usioisha. Natapika mavitu machafu isivyo kawaida. Nikienda kumwambia ananiambia huo ni ujumbe, itakiwa unyamaze kuwashuhudia watu. Bado vifungo viliendelea kuwa vingi kwangu. Vifungo viliendelea kuwa vingi kwa mama yangu. Vifungo vimeendelea kuwa vingi hata kwa dada yangu. Kwetu sisi hakuna hatua ambayo imekuwa rahisi kwenye maisha. Haijawahi kuwa rahisi. Watu wanaona tu tunaimba, wengine wanatamani kuwa kama sisi. Hapana. Haijawahi kuwa rahisi. Vifungo vilikuwa vingi, lakini bado siku moja nikasema, sasa mbona hivi? Mbona naishia kuota ndoto na mambo hayawi? Mimi naota ndoto kuliko kawaida. Lakini hizi ndoto naziona tu kwenye ndoto. Wakati mwingine namuuliza mama, mama ulisema watumishi walitabiri kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, utumishi huu. Siku moja tena nikiwa nimechoka sana, nilienda kwenye kanisa moja. Kulikuwa kuna mhubiri kutokea Zambia. Sikuwa namjua, ila mchungaji aliyenialika hapo amewahi kunialika tena.
Na mimi nilikuwa nimejiambia kabisa moyoni, kuna wakati mwingine wanahubiri naelewa, sio kwamba sielewi, lakini kuna kama hali inakuja, kile chote ambacho kimehubiriwa kinaondolewa. Na nikasema ikitokea mtumishi wa Mungu akajua kwamba kama mimi nimepotea na hii imani sio kweli, ikitokea kuna mtumishi wa Mungu akaelewa akasema hiki, basi mimi nitajua kwa nimepotea. Haikuwahi kutokea hivyo. Kwa mimi niliendelea kujiona niko sahihi. Yule mtumishi wa Mungu akaniita. Akaniambia, we dada uliyeimba, mbona naambiwa we ni mtumishi wa Mungu? Wakati ananiambia hivyo, mimi najua naimba kwa sababu hata kama ni kuimba pia si ni utumishi. Kwa mimi hata nilimwachia tu hivyo. Najua kwamba natumika na waleta watu, lakini kumbe nilikuwa nawapeleka gizani kabisa. Akaniambia, wakati anaendelea anasema kuna mambo Mungu ananiambia kuhusu wewe. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, naomba tuonane nikimaliza huduma. Kweli nikapata nafasi ya kuonana naye, kwa sababu pia maisha yalikuwa yamenipiga sana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye naenda mbele na kurudi nyuma na kuanza zero kabisa. Ninaenda baadaye ninaanza zero kabisa. Akaniambia, Mungu ananiambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini naona mambo mengi kwenye familia yenu. Ninaona miungu imeinuka sana. Mliuzwa nyinyi mkiwa wadogo kwenye miungu. Hata sikuwa naelewa anachokiongea. Mliuzwa kwenye miungu, lakini lengo msiweze kumjua Mungu kabisa. Kesi yako ni kubwa, aliniambia. Akaniambia, kwanza ninaona mnapitia changamoto nyingi. Akaniambia wewe na dada yako hamuongei, ni kweli? Akaniambia chanzo, hii vita yote ni ya mama yenu. Na kweli mama amepita kwenye vita kubwa sana. Mama ambaye alikuwa anatarajia kwamba Mungu ameweka baraka kwa watoto wake na siku moja atakula matunda kupitia watoto wake, sio kweli. Ninaongea hivi sio kwa sababu nataka niongee hivi ili ujue kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo kuna mtu hata yeye mwenyewe hajielewi. Watu wanafungwa nyinyi. Watu wanafungwa. Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho. Yanasema tuko tayari watoto wake, amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, Hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamwona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa Joan amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana.